Naam brother, hebu rudia swali yako vizuri kuhusiana na Sabato.
Swali langu katika juu ya Sabato, maandiko inatuambia kwamba siku ya Sabato
Naam. Naam.
ni siku ya saba
Kabisa.
ndio inafaa twende tuache kazi zetu twende kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini tunapoangalia kuna kule tuseme ya kwamba kuchanganyikiwa, kwa sababu natumia hiyo lugha ni kuchanganyikiwa.
Naam. Naam. Naam.
Ukipata Muislamu huenda kuswali mahali pale msikitini siku ya Ijumaa, utapata Adventist ataenda siku ya leo na kuna ule anaenda kuiabudu siku ya Jumapili.
Naam. Naam. Naam.
Sasa swali langu ni moja, katika upishi huu, tuseme ni upishi kwa sababu kila mmoja anajaribu kupiga upato kwake.
Naam.
Sasa katika dini ya Kiislamu au wameweza kusema kwamba ama wameweza kusoma maandiko na wakaweza kutii ya kwamba ni siku ya Ijumaa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa swali langu ni moja.
Ehe.
Je, kwa yule sasa kama mimi nimeweza kukaa katika dini ya Kikristo na nimeweza kuambiwa maybe siku ya Jumapili ni siku ya kupumzika.
Naam. Naam. Naam.
Sasa je, hiyo kunitoa imani katika hiyo siku nipo nitoe?
Mi hata sikutoa imani. Nataka tuende na wewe vizuri tuhesabu. Tunaposema Jumamosi ni siku ya ngapi?
Ya sita.
Mosi na Kiswahili ni ngapi?
Mbili.
Jumapili ndio mbili. Jumamosi, mosi ni ngapi?
Moja.
Jumapili ngapi?
Mbili.
So Jumapili ni siku ya ngapi?
Ya pili.
Jumatatu siku ya ngapi?
Ya tatu.
Jumanne siku ya ngapi?
Ya nne.
Alhamisi siku ya ngapi?
Ya tano.
Una moja tumeruka. Jumatatu, Jumanne, Jumatano ndio siku ya tano.
Jumatano
Alhamisi siku ya ngapi?
Ya sita.
Ijumaa siku ya ngapi?
Ya saba.
Sasa hii ya yenu ya Jumamosi siku ya saba mlitoa wapi?
Nami sasa nataka hapo ndio sielewi kwa sababu labda utafsiri.
Kuna watu
Na kidogo tu nikuulize swali.
naam.
Leo hapa sisi tuseme katika Afrika tuwapumzika, tuseme saisi ni mchana kwetu, lakini kule Ulaya saisi ni usiku.
Naam. Naam. Kabisa.
Si ni ukweli? Sasa tukisema hapa si tukiswali leo, wale pia waende kuswali kesho.
Naam. Naam.
Sasa basi itakuwa ni siku mbili tofauti
Asante, swali nzuri sana. Kwanza, hakuna siku ambayo Mungu amesema watu wapumzike. Hii siku ya Sabato ilikuwa imepatiwa Banu Israeli, wana wa Israeli, sio watu wote.
ni wakati.
Na tena hawa watu walikuwa wanaishi kando ya bahari, na hawa watu walikuwa ni Waislamu. Apata vizuri eh?
ya kupata.
Pili, hakuna siku moja ya kuabudu Mungu. Mungu haabudiwi siku moja. Unaabudu Mungu kila siku, kwa sababu haujui utaondoka lini duniani. Hii mambo yameletwa ati uabudu Mungu Saturday na Sunday, hii ni kubrainwash akili ya watu ili Waafrika wasimwabudu Mungu inavyotakana. Mungu unamwabudu kila siku. Siku yoyote unaamka unamwabudu Mungu. Hii unasema wa Sabato, hii ni dini imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Helen Gabriel White, ambaye ameanzisha katika mji wa Michigan, Amerika, wakiwa na mzee wake akiitwa Mike Miller. Kama umesoma historia vizuri, namna walivyokuja, akasema dunia inaisha, ikakosa kuisha. Huyu Mike Miller. Saa hii hiyo Sabato unasema imegawanyika mara mbili. Kuna wale wanakula nyama na wengine hawakuli nyama. Makao makuu iko Michigan, Amerika. Yesu hajakanyaga Amerika. Kwa nini makao makuu isiwe pale Israeli Yesu alipozaliwa? Iko Michigan, Amerika. So ni watu ambao wameshika kitu ambao hawajajua, na kwa Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna mahali imesema Sabato ni Jumamosi.
Ni kitabu kimoja duniani, Qur'ani peke yake. Hakuna kitabu kingine kilichosema Sabato ni Jumamosi. Na tena walioshika Sabato walikuwa ni Waislamu, wamepatiwa tena Sabato ilikuwa wapumzike kwa sababu wameteswa na Firauni kutoka Misri. Ilikuwa ni watu maalum wamepewa ile Sabato, sio watu wote. Na ndio naona leo hii sisi, leo ni Jumamosi tulikuwa msikitini, kesho Jumapili tutaenda msikitini, Monday tunaenda msikitini. Kila siku tunaabudu Mungu na tunafanya kazi. Sikiza Qur'ani inasemaje? Qur'ani 7, Qur'ani 7 163.
763 inasema,
163. Naam.
ndio hii 63 inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari,
Ehe. Ehe. Sikiza kwanza, huu mji ulikuwa kando ya bahari. Ehe.
watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo, ehe, tena walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi. Malizia, ambayo
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
sikiza, hawa ndio walibashiriwa wakaambiwa wasifanye kazi katika siku ya Sabato, sio watu wote. Malizia.
wafanye ibada tu,
Tena ilikuwa wafanye ibada katika hiyo siku ya Sabato. Malizia.
na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Na kazi yao, sikiza tena, walikuwa ni fishermen, walikuwa ni watu wanavua masamaki.
Samaki wao ulipowaijia juu juu siku ya Jumamosi zao,
Angalia, wakapewa mtihani. Wakati huo samaki walikuwa wanawakujia juu juu, kwa sababu ni mtihani Mungu amewawekea. Malizia.
na siku isiyokuwa ya Jumamosi hawakuwa wakijia hivyo.
Asante.
Basi namna hivi tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Ni watu waliasi, walikuwa wamewekewa mtihani, wakaambiwa hii siku fanyeni ibada peke yake, lakini wakaasi. Yaani hawa watu wanatajwa katika Qur'ani. Alafu aliyepewa sheria hiyo, ukiangalia katika Biblia yenu 28 inasema Musa akaambiwa na Mungu waishike Sabato. Na huyu Musa alikuwa ni Muislamu. Kwanza Qur'ani 16:124.
16.
124. Nimalizane na hii mambo ya Sabato, manake hapa ndio watu wengi wanaingizwa katika mtego mbaya sana.
Haya.
Kila siku ni siku ya kufanya kazi na kila siku ni siku ya kufanya ibada.
124
Qur'ani 16 Sura Nahri 124.
Inasema, hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliwekwa juu ya wale waliokhitilafiana.
Ilikuwa katika hao kwa sababu walihitirafiana.
Kwa ajili ya hiyo Jumamosi.
Kwa sababu ya Jumamosi. Hakuna kitabu kimetaja Sabato ni siku gani isipokuwa Qur'ani. Sasa ni watu walikuwa wamepewa waishike hiyo, lakini sikiza, Mungu aliondoa kabisa. Isaya 1:13.
Mambo ni ya Isaia 1.
1:13. Angalia kwa hiyo Biblia yako vizuri sana ndio uone.
Kuna Biblia hapo.
Ako nayo kabisa, anaangalia Isaya 1:13.
Mambo ni ya Isaia 1:13 inasema.
1:13. Naam.
1:13. Na baba inasema hivi. 13. Msilete tena, msilete tena, msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu.
Asante. Sikiza vitu Mungu anasema ni chukizo kwake. Uvumba,
Mwezi mpya
Mungu anasema ile mnasemanga happy new year, Mungu hataki hizo vitu.
na Sabato
Na Sabato, Mungu anasema hataki hii mambo ya Sabato. Kwani malizia?
na kuita mkutano siyawezi maovu hayo,
Mungu anasema hayo maovu hayawezi. Maanake Sabato Mungu ameiondoa. Mpe microphone.
na mkutano ya ibada.
Mpe microphone. Sabato ilikuwa imepewa watu maalum. Unanipata eh?
Ndio.
Lakini Mungu aliiondoa kwa sababu walikuwa ni watu wanapumzika, kwa sababu walifanyishwa kazi sana kule katika Misri. Lakini Mungu aliondoa. Kila siku ni siku ya ibada. Ndio unaona tunaabudu kila siku mara 5 kwa siku. Hakuna mambo ya kupumzika binadamu. Ukikufa utaenda huko mbele mbele. Lakini wewe fanya kazi kila wakati, ukipata kazi wewe fanya, na ibada ufanye. Ibada ni kila siku ya Mungu. Unielewa?
Kuelewa.
Kabisa.
Musa aliyepewa hiyo Sabato alikuwa ni Muislamu. 10:84 Qur'an. Muonyeshe hapo. Musa.
10.
Angalia, alafu sisi huwa tunasema mchana, hatufichi. Musa ni Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Yesu ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu. Kwa sababu ndio the fact remain, ndio ukweli. Kama nabii wote walikuwa ni Waislamu. Mungu haiwezekani alete dini mbili duniani. Mungu ameleta dini moja, dini ya Uislamu. Lakini binadamu kila mtu anatafuta njia yake. 10:84 Qur'an.
Inasema 10:84 Qur'an inasema Musa akasema,
Sikiza, huyu Nabii Musa akasema, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu kweli,
basi mtegemeeni yeye.
basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu kama nyinyi
Kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Patie microphone. Kumbe Nabii Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu, na ndio wakapewa Sabato.
Waislamu.
Walikuwa ni Waislamu. So kama wewe unataka kushika kuwa Muislamu, Jumamosi msikitini, kila siku msikitini. Nipata vizuri?
Kuelewa.
Ni watu wanajaribungi kutafuta shortcut ya kufikia Mungu. Lakini njia ya kumfikia Mungu ni moja peke yake. Uwe Muislamu, usalimishe nafsi yako na moto wa Jahannam. Swali lingine
Swali lingine,
lete.
katika dini ya Kiislamu wasema kwamba eti Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio hiyo sasa. Katika imani yenu mwamtambua kama mitume, naye Mkristo anatambua Yesu kama mtume.
Naam. Naam.
Lakini unapopata katika dini ya Kiislamu utapata ya kwamba wengi hawatambui Yesu.
Katika Waislamu.
Yeah.
Kama kuna Muislamu hatambui Yesu, itakuwa yeye ni Muislamu anaenda motoni. Narudia. Kama kuna Muislamu hatambui Nabii Isa ibn Maryam, itakuwa ni Muislamu akwenda motoni.
Swali langu ndio hilo sasa nataka.
Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wana sheria. Sheria yao ni gani? Qur'ani 2:184. Sikiza habari. Qur'ani 2:184.
Inasema siku chache tu.
85.
Inasema mwezi huu Qur'ani 2:285.
Safiri hiyo nyanja.
Haya.
Na hapa ndio watu wengi wanadanganywa, wanaambiwa ati Waislamu hawamtambui Yesu. Dunia nzima hakuna watu wanayemjua Yesu kama Waislamu, kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yao. Sikiza habari.
Inasema Qur'ani 2:285.
Sikiza sasa imani ya Waislamu.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Asanti. Asanti. Asanti.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Kwa kitu ya kwanza Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu. Malizia.
na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake.
na malaika wake na vitabu vyake Sikiza, na mitume yake.
Na hao Waislamu na mitume wao husema hatutofautishi baina yote katika hao.
Hatutofautishi baina yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Wote
Wote, Yesu, Musa, Ibrahimu, wote Sisi Waislamu tunaamini manabii wote, na Muislamu akikataa kuamini manabii wote anaingia katika kufuru.
tunawaamini.
Anakufuru kwa sababu ni sheria, lazima uamini manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Ni sheria ya Mwenyezi Mungu, lazima uamini manabii wote. Patie microphone.
Anayo.
Imani ya Waislamu lazima uamini manabii wote. Yesu tunamwamini kwa sababu ni nabii ambaye alitumwa kwa wana wa Israeli na alikuwa ni Muislamu. Tunamwamini kabisa Yesu.
Yesu mnamwamini. Sasa swali langu ni moja.
Lete sasa.
Kama basi mwamwamini Yesu
100% tunamwamini.
Lakini sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu tunamwamini
Mnamwamini na kubaliana.
kabisa.
Sasa swali langu ni moja.
Lete.
Katika kumwamini Yesu Kristo,
Naam.
katika maandiko tunaambiwa ya kwamba yeye aliweza kusaliwa
Naam. Naam.
na mamaye Maria.
Kabisa.
Si kweli?
Kabisa 100%.
Haya. Sasa basi kama aliweza kusaliwa na Mariamu, maandiko yanasema kwamba alipokuwa duniani akawa anafanya kazi yake ya utume, akawa akifunza, na katika yale mafunzo alikuwa anafunza ni yale ambapo yameandikwa katika maandiko, na ndio Mkristo huwa anayafuata.
Mariam. Naam. Kabisa. Naam. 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 Hakuna Mkristo anayefuata maneno ya Yesu hata mmoja.
Haya, nipe ile ambapo Mkristo afuate.
Asante. Yesu alikuwa ameoa.
Yesu katika maandiko hakuna mahali penye maandiko inasema ameweza kuoa na
Na nyinyi mnaoa mnajifunza kwa nani wakati mwalimu wenu hajaoa?
Basi nataka sema kwamba katika kuoa tunajifunza kwa sababu kutoka kwa Adamu.
Kwani kumbe nyinyi hamjifunzi kwa Yesu.
Tunajifunza kwa Yesu bado.
Asante. Haya, kuoa tunaona hamjifunzi kwa Yesu kwa sababu Yesu hajaoa. Pili, Yesu aliabudu nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Nitasema kwamba sinagogi ni mahali pa kumwabudia Mungu.
Hebu tuangalie Biblia, muonyeshe hapo. Biblia inasema Yesu aliabudu sinagogi. Sinagogi ni nini? Muonyeshe na macho yake aone. Hakuna Mkristo ukifuata Yesu utakuwa Muislamu, kwa sababu yeye alikuwa ni Muislamu. Na ndio unaona leo inasema sinagogi ni nini?
Inasema ni msikiti wa Waislamu, yaani Wayahudi.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Nami nataka nikwambie hivi, katika uandishi
Naam. Naam.
haya ambayo tunayoyasoma yameweza kuinterpretiwa katika lugha tofauti.
Kabisa, wala sikatai.
Sasa katika sasa kama mimi katika maandiko ambapo katika kiwa, ama mimi ni Mkisii by the way, yeah,
Mkisi aembioli
kabisa. Sasa kabisa.
waidile buya.
Sasa unapokuwa ukisoma katika language ya Kikisii,
Asante. Naam.
huwa tuna imeandikwa sinagogi, lakini ukisoma katika maandiko ya Kiswahili inasema kanisa.
Ehe. Naam. Hakuna mahali ya Kiswahili inasema kanisa. Si uko na simu yako hata Biblia kwa simu. Tafuta yeyote ikisema kanisa, alafu tusiende hata mbali. Israeli sio mbali, ni hapa tu. Wewe usaiona historia yoyote ile kanisa Yesu alikuwa akienda ikionyeshwa na mtu? Au uko na simu unaweza Google uangalie kama kuna hiyo kanisa, because Roman Catholic kanisa ya kwanza iko Rome, Vatican. SDA nimekuambia iko Amerika. Hii zingine chanzo yake utapata ni Uingereza na hii Germany, Ujerumani. Hakuna kanisa chanzo yake ni pale Yesu alikuwa. Pale kuna msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa pale Jerusalem, ambao Yesu alikuwa akienda kuabudu kwa ule msikiti. Na Waislamu tuna nyumba zetu tatu. Unaweza Google ukaona na ukaangalia, hakuna kanisa ambayo iko pale. Na ndio unaona hakuna makao makuu ya kanisa iko Israeli. Iko. Hebu tueleze makao moja makuu ya kanisa yote iko Israeli. SDA iko America, Michigan. Catholic iko Rome, Vatican, Italy. PCEA iko wapi?
Mimi siingilia katika dini bwana.
Anglican. Lazima uangalie historia ili ugundue kitu ya kweli au ya urongo. Lazima uone chanzo ya kile kitu, because mtu hawezi akaja akatoka Amerika, amezaliwa Amerika, ameishi Amerika, akaja Kenya akakwambia mimi sasa ni Mkenya, lazima niwaongoze. Hapana, lazima muangalie chanzo cha mtu mnayemjua.
Sikatai, lakini huwa unajua siwezi fuatilia dini zote.
Kama yako ni gani haswa?
Siwezi kuambia kwa sasa.
Wewe ni MSDA. Alama zote zinanieleza wewe SDA.
Mimi la.
Ni gani? Tuache hiyo. So katika nini zote Yesu tunaona hakuna Mkristo anayemfuata katika tabia zake, kwa sababu akiabudu Mungu alikuwa akipeleka uso wake chini. Hakuna Mkristo anafanya hivyo.
Na naweza kuambia kwamba Wakristo wafanya
Wagani? Wagani?
huwa tunafanya ya huwa nafanya kabisa.
Wewe unafanya? Unapeleka uso chini
Sasa inategemea, unajua maandiko imetuamurisha tufanye. Sasa inategemea, unajua sio wote watakaoingia wakasikia.
Oh.
Kuna wale ambapo watapuuza, wataona ni msa, na inategemea umeelewa maandiko mpaka kiwango gani.
Oh, so wewe unapelekanga kichwa chini.
Yeah.
Basi wewe sio Mkristo. Quran 3:113. Tusikie swali ya mwingine. Wewe ni sawa kuelewa, wewe sio Mkristo.
Kumbe unatudanganya.
Wewe labda iwe tu juu juu wewe unaonyesha watu Mkristo, lakini ndani kiroho wewe Muislamu.
Kumbe unatudanganya, wewe ni Muislamu. Acha kudanganya Wakristo bwana.
Qurani 3:113. Sikiza habari. Kumbe wewe unapeleka uso chini.
Unapeleka uso chini.
Asante, ubarikiwe.
Inasema Qur'ani 3:113, wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Aha. Eh. Aha. Aha. Sikiza, Mungu amesema kabisa watu hawakui wote sawa. Ehe.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Ehe. Asante. Ehe. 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 Eh. Basi ukiona mtu anapeleka uso wake chini, maana yake amesilimu, kwa sababu amenyenyekea kwa amri za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni saini moja ya kukuonyesha mtu amesilimu.
Nakubaliana.
Ukiona mtu amepeleka uso chini, ukienda kwa haja unatumianga maji, si ndio? Basi unaona wewe Muislamu kimpango pango. Mimi najua watu wengi ni Waislamu kiroho. Ampatie ukaka naye tumsikie swali yake. Alafu wewe kakangu mwingine karibia hapo na wewe ulize swali moja tukiendelea. Brother, wanakuita nani?
Mimi naitwa Ken.
Ken, asante. Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Asante. Swali yako ya leo ni gani kwa Waislamu?
My Swahili is not very good. I don't know if I can speak English.
You can speak English.
Okay, thank you. So I would like to start by asking if I see we ask questions and you answer us from the Quran, right?
Yeah, because I'm a Muslim.
Because you're a Muslim.
Yeah.
Would it be justice enough if I would ask you a question, for example, if you ask me a question and I answer you with the Bible?
Oh, so you need me to ask you a question?
No, not really. Okay, in short, do you think that my scriptures, the Bible, is credible enough to convince you, in case you have a question towards me as a Christian?
I don't know. Maybe if you can answer my question.
Okay.
It depends on you.
Okay. Sasa wacha niulize.
Now, uliza tu, usiwe na wasiwasi.
Kiswahili iko lakini
Haina shida. Wewe uliza tu. Just ask your question.
sawa sawa. So, for example, I have heard you say, I was standing there, I heard you guys say that nobody gets to God except through Islam, right?
Yeah, 100%. Because God cannot have two ways to reach to him.
Exactly.
Yeah, it's just only one way.
But
And that way is Islam, according to the Quran, according to the Bible.
according to the Bible, the Bible says in John 14 verse 6 that I am the way, the truth, and the life, and nobody comes to the Father except through me.
That is Jesus speaking.
When Jesus spoke.
Yeah.
So I am wondering who this way was, and that is the Bible. And you guys are saying that it's Islam. I don't get the balance, if you could explain to me.
When Jesus saying, I'm the way and the truth, what does Jesus mean? What does Jesus mean? Because he said, I'm the way and the truth. Nobody come to my Father except through me.
Except through me, right?
So, what did he mean?
That is what I want you to explain to me.
You yourself, you can explain because you are Christian. I'm not a Christian.
Because actually, we were,
According to your understanding, what did Jesus mean? Because when a teacher telling you, I'm the way to go to Form 1,
okay.
and I'm the truth, you cannot go to Form 1 except through me. What does that teacher mean?
I think what Jesus meant, putting the teacher aside, is that nobody could go to the Father except through him. That included Islam, okay, according to my understanding of the scriptures.
No. Through him how? Is Jesus lying down and then the people will step on him, go to heaven, or in which way?
As a Christian, okay, when you talk about, I wish we have a debate, okay? So when you talk about nobody can go to God except through Islam, does that mean that Islam lies down somewhere, becomes a way that people walk through or something?
No, I mean this. You must become a Muslim and then you must follow the law of Islam, the law of God, so that you can enter paradise. Not just A Muslim. You must follow the law of Islam, the law of Allah, the law of God, so that you can reach to paradise. So following Islam does not make you guarantee to be in paradise. You must follow the law of Islam, the teaching of Islam, so that you can go to paradise.
So,
So I need you to explain for me for Jesus. He's saying I'm the way and the truth.
and the life.
Nobody come and life. Nobody come to my Father except through me. So when I think on my side, I think you must follow the teaching of Jesus.
Exactly. Is that right?
Is that the right?
And when my brother was asking a question here, he asked about what Jesus taught, and you guys gave an example of did Jesus marry? Jesus did not tell people to marry. I think we can agree on that.
Yeah, because I am wondering why a Christian is getting married and when his, what do you call him? His teacher does not get married. So if Jesus did not get married and you are following Jesus, he said, take my yoke and learn from me. So if you are learning from Jesus, you should not marry. So you should give us those ladies, those beautiful ladies, and let us Muslim to marry.
Okay, let me ask this question.
Because you don't have any proof to marry. Because we Muslim, we have the proof to marry. Because our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam have married. So we have the proof to marry because we have the way to marry. But you Christian, you need to stay away from marrying.
Thank you for bringing that. How many wives did the Prophet Muhammad, peace be upon him, have? How many wives?
Almost 9.
And how many are you supposed to marry according to the Quran?
According to us is 4.
Why don't you marry 9?
Because we are not the prophets. We are the Ma'amuma.
So what difference has it if Christ did not marry? Of course, Christ not marrying hakutufundisha kwamba sisi pia tusioe kwa sababu hakuoa. Sasa kama if that is the example that you people gave,
No, he's saying take my yoke and learn from.
naweza maliza lakini.
Yeah, lakini wewe unaenda against Jesus because Yesu anamesema kabisa, jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So lazima mujifunze kwake. Yeah.
And the Bible says,
Na kujifunza kwake, yeye kama hakuwa nyinyi mnaoa nini? Hao warembo mtuletee sisi tuoe tuendelee na maisha. So nyinyi mkae tu hivyo hivyo. Lakini wacha tusiende huko. Nataka turudi hapa Yesu anaposema mimi ndimi njia, hakuna mtu ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hebu mpatie 14:6 Yohana aliyoisoma. Alafu tumalizane na hiyo nikuonyeshe kitu kwa sababu
John 3:16. Kwa maana jinsi
sio hiyo. 14:6 kitabu cha Yohana 14 verse 6.
Oh, 14:6 mambo ya Yohana
Yeah. Asante, safiri katika hizo nyanja.
14:6.
Kwa sababu kuna kitu anaruka ndio anataka tuiweke sawa kabisa.
Oh, sawa
Hakuna Mkristo atamfuata Yesu abaki kule. Wewe ungekuwa Muislamu.
kabisa.
Kwa sababu Mungu hawezi lete dini mbili duniani. That's the fact remain. Mungu ameleta dini moja, watu wote wafuate ile dini. 14:6.
Haya.
Chacha baba.
Inasema 14:6 mambo ni ya Yohana.
Muda nao naona unatupa kisogo.
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia mimi ndio hiyo.
14:6. Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Asante. Inasemekana mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bada vizuri eh? So njia yake ni gani? Lazima ufuate mafunzo aliyefundisha Marko 12:14.
Mambo ni ya Marko 12.
12:14. Huyu anakataa, anasema sio kufunza mafundisho yake.
Wewe bila mafundisho ya Yesu uende mahali.
12:14.
12:14 mambo ya Marko.
Haraka haraka baba.
Hata walipofika
Hata walipofika walimuita Yesu aticha kwa sababu ni mwalimu.
walimwambia Mwalimu, kuwa wewe u mtu wa kweli,
Twajua ya kuwa kwanza wewe Yesu ni mtu wa ukweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu,
asanti.
lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa anafundisha njia ya Mungu, na ili umjue Mungu ni ushike maneno ya Mungu Fundisha, mpatie microphone atupe ingine. Wakristo nyinyi hamfuati maneno ya Mungu, eh?
Sasa hii ndio njia, this is the way if I would say, tukisoma hiyo Mariko 16 15, niko na swali lingine moja baada ya kusoma hii. Yesu anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Okay? So whoever believes, so the question is, believes in what? Mtu anaamini nini? Okay?
Unajua the problem, you are asking yourself a question and then you are answering you yourself.
So
Kwa sababu tulikuwa kwanza kwa njia kabla tujafika hapo, nikauliza
njia ndio naeleza.
Nikauliza hivi sasa, wewe umeuliza njia na unajieleza mwenyewe, kuna kitu unataka kuficha. And this is the problem with most of Christianity. They need to hide the truth so that they can steal from people and they stole something from people in the name of the Lord. That's the main problem with you guys. Why you did not let people to know the truth?
You put it
Hamtakangi watu wajue ukweli anywhere. Because wewe tulikuwa kwa njia, nikauliza Yesu alikuwa anafundisha mafundisho ya nani?
njia ndio naeleza. Umesema njia ni kushika na kuyafuata mafunzo ya Yesu.
Yeah.
Nikasema hapana. Okay?
Kumbe ngoja na mimi ndio nikasema hapo, kumbe Mkristo hafai kufuata mafundisho ya Yesu. Kweli urongo?
Hiyo sio kitu najaribu kusema. Najaribu kusema ya kwamba my Swahili is bad, excuse me. What Jesus meant when he said that I am the way, nobody comes to the Father except through me, is not by strictly following whatever the law said, whatever the Old Testament and the New Testament said, but by faith in Jesus Christ. And that is what the Bible says here.
How can you have a faith without action?
That is what I'm trying to explain. So it is not purely action without faith. Faith precedes actions. Okay?
How can you have a faith and you don't have any action?
That is not what I'm trying to say, sir. I'm saying that faith comes first and then action follows. So my problem was, what is it that somebody believes? As a Christian, I know in the Islamic faith, you guys do not believe that Jesus Christ died. Okay?
Do you kabla tujafika hapo kidogo kidogo, kuna kitu nataka tujuane kidogo.
But for me as a believer,
Do you have any verse in the Bible that saying there is people called Christianity? Something like religion called Christianity. Is there any verse or any evidence? Because I see like you are talking something outside the scriptures. We don't have any religion called Christianity in the Bible. Do we have it?
There are Christians.
I don't know. I don't ask about Christian. I am asking about Christianity as a religion. Christian are people. Do you have any religion called Christianity in the Bible?
We don't even have Islam either in the Bible. But
We have Islam in the Quran because we are the follower of the Quran. We are not the follower of the Bible. We are following Islam. Quran 6:126. Listen first of all. Because mi naona you are creating something ambayo kwanza wewe mwenyewe huamini.
Ai, ai, ai.
Kwa sababu wewe unatetea kitu ambayo hata exist katika vitabu.
Kizungu kingi lakini haina mwelekeo.
Anatetea kitu exist. Mimi ni saa muelewa vizuri. Alafu tunakuja kwa sadaka because hapo ndio watu wanaibiwa sana.
Hiyo kupanda mbegu.
Hii kutoa sadaka on the churches hiyo lazima tuongee kwa sababu ni mafunzo watu waelewe. Watu wengi wanaibiwa sadaka zao wakati zinafaa kupewa maskini, watu wengine wanachukua. Hiyo ni wizi na inafaa inakomeshwa. Yeah. You cannot rob in the name of God.
Hii mbegu
No. Hiyo lazima ikuje ikatwe iishe kabisa ili sadaka zifikie wale wahusika.
sasa,
Qur'ani 6:126. Chacha baba.
mbegu unapanda kwa mawe. Hayo tumekataa.
6:126. Chacha baba.
Inasema na hii dini ya Uislamu,
Hebu sikiza vizuri. Na hii dini ya Uislamu,
shika hiyo, angalia na macho yako.
Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako, njia ya Mola wako iliyonyoka.
Basi tusaambiwa Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Do you have any verse that Christianity is the way?
Christianity is not the way. Jesus Christ is the way.
What is the Christianity? What is the Christianity?
I didn't come to debate about Christianity. I came to ask a question about faith in Jesus Christ as the way. Okay, if I would ask the very last question before I go.
Kabla hujaenda last, because kuna kitu, wewe usiondoke last bana. Kuna kitu mimi naona kakangu unahepa sana. Was Jesus a Christian or a Muslim?
Jesus was not a Christian, neither was he a Muslim. If I may say, if history serves me right.
He was a pagan.
Oh my. Naweza sema neno nimalize kweli. Kwa upole tu.
Maliza.
Thank you. If history serves me right, basi kizungu mingi mzee tafadhali, ni Kiswahili ndio shida. Nang'ang'ana. Let me not say Christianity. Yesu alikuja na akatembea hapa duniani 700 years before Islam ever came.
Do you have any proof? Because hiyo ni mambo ambayo yanatumika kwa uongo.
Because Islam came with the Prophet Muhammad, peace be upon him.
Hiyo ni uongo. Hiyo ndio uongo inatumika na makanisa.
Is it true?
Those are liars.
That's a big lie.
Big lie. Uislamu haujakuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam was there. Jesus was a Muslim. Musa was a Muslim. All prophets was a Muslim. Hii historia ni ile tulikuwa tunapatiwa shuleni ya uongo, ambayo wewe ndio umebezi na vitu vya uongo, na nimekukagua vizuri na nikakuona wewe umefidiwa na ile uongo.
Sasa nauliza.
Uislamu haukuanza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ulikuwako kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na we have the proof. Tuko na proof.
So is the proof the Quran that was written 700 years after Christ already came with the Christian faith,
Sisi tunatumia Quran
which came 700 years, 700 years.
kabisa. Na Biblia imekuja 1611. The Bible was written 1611.
Ah, no. No, that is not true.
We hauna historia yoyote, hata nimeona kumbe you are just speaking English but you are not learned person, because the first Bible was written in which year? The first Bible.
There is no first Bible. The Bible is a collection of books that were written in different periods in time.
Who do
We have the book of Genesis that was written years before Jesus came to the earth.
you have any proof?
All the books of the Bible, all the books of the Bible were written before any book in the Quran was ever written.
Any proof? Do you have any proof?
Do we agree about that?
No, that's a big lie. Because the Biblos, the Bible is the meaning of the Biblos, mkusanyiko wa vitabu ambao umeandikwa 1611. Kama una historia, wakati imekaliwa chini na King James, ndio Biblia ya kwanza inaitwa King James. Hizi zingine version zote zimetoka kwa King James. Kwanza nadili na wewe na hujui historia hata ya Christianity. That's the main problem with you guys. Kwanza ungekaa chini ujue the historia imeandikwa 1611. Sasa Qur'ani ilikuwako kabla ya hapo 1611. Kwanza Mungu hakuteremsha kitabu inaitwa Biblia. Mungu ameteremsha Taurati, Zaburi na Injili.
Sasa
Uliza swali yako ndio niingie kwa huyu mwingine.
wacha nikuulize. Qurani mnaamriwa ya kwamba muamini the Torah, sijui inaitwaje? Sijakataa. The Torah, the Psalms, Zaburi and the Injil, si ndio? Hizo Injili ziko wapi?
Tuna saa Qur'ani 2:121. Sikiza habari.
Hiyo kitabu hakuna sahihi.
Alafu kaka yetu ni mjanja sana. Anasikia nimesema tutaguza sadaka, anasema hapana, sijakuja kuongelea sadaka hapa kwa sababu anajua hiyo ndio inashibisha watu wengine ambao ni makosa.
Wewe. Hiyo shamba inalimwa kwa mawe tunang'oa.
Sikiza habari.
Inasema.
Alafu amehepa sana maswali. Safiri.
Anahepa vizuri. Inasema wale katika ahlul kitab
Wale katika watu wa kitabu
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi
Taurati, Injili na Zaburi. Ilikuwa ni kama hivi Qur'ani unaona Taurati, Zaburi na Injili. Hizo vitabu haviko sahihi. Sisi hatuamini kitu kwa sababu kiko.
Anasema nisome tena. Inasema wale katika ahlul kitab tuliwapa kitabu,
Naam. Naam. Naam.
Taurati, Injili, Zaburi.
Taurati, Injili, Zaburi.
Sasa imesema wapi haziko sahihi?
Basi.
Ziko wapi?
Mpatie microphone.
Hii ni Biblia, wapi Zaburi na Taurati na Injili?
Zaburi iko hapo ndani ama mimi nasoma Biblia vibaya?
Ngoja kidogo.
Si kuna Zaburi ambayo ilipewa Daudi.
Nadhani hii ndio tatizo ya kudina mtu kidogo.
Qur'ani inasema wacha nimalize tafadhali.
Ni saa kuelewa.
Qur'ani inasema sinaweza maliza.
Ni saa kuelewa kaka, lakini kidogo wewe kabla hujamaliza kidogo ni saa kuelewa shule ndio ilikuwa tatizo upande yako, kwa sababu ile kitu tuko nayo katika Biblia inaitwa Deuteronomy, not the Torah.
Torati na
Inaitwa Deuteronomy, kwa Kiswahili inaitwa Kumbukumbu ya Taurati. What is the meaning of kumbukumbu ya Taurati? Ni vitu vinakumbukwa kumbukwa. It's not the original one. Ile injili tuko nayo hapa ni injili according the gospel according to Matthew, not the gospel of Matthew. Shule ndio nimeona tatizo tu.
Sasa wacha niulize.
Hii ni gospel according to Matthew, not the gospel of Matthew. Uliza.
Sasa Qur'ani inasema ya kwamba Torati ama nini alipewa Musa, si ndio?
Naam. Kabisa.
Zaburi alipewa Daudi na Injili akapewa nani?
Daudi. Yesu.
Yesu. Sasa hii Zaburi alipewa Daudi na kuna Zaburi kwa hii Biblia.
Hakuna Zaburi. Hakuna. Hii ni habari zingine ziko kwa Biblia.
Lakini Qur'ani imesema wapi ya kwamba haziko sahihi?
Ziko katika hadithi utaambiwa zimeharibika, kwa sababu Mungu hawezi lete kitabu ingine ile ingine ikiwa. Mungu ni kama katiba, haiwezi kuja katiba ingine na ile ingine bado tuko nao tunatumia. Lazima iondolewe hiyo, tunaletewa katiba mpya. Wakati tuliletewa mpya tuliwachana na ile mzee kwa sababu haina kazi, na you cannot judge someone na hiyo sasa imeletwa katiba nyingine. So Mungu akilete kitabu lazima kile cha mwanzo hakiko. Lakini wewe umeenda mbali. Wewe unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu? Because mimi naona unataka kubuy time. Wewe ni kama professional trainer ambao ametrainiwa ndio abuy time, tusiingie kwa mapointi ambayo zinatakikana.
Can I ask?
Nikiingia kwa sadaka unaruka. Nikiingia kwa Yesu kama unamwamini ni nani unaruka. Unarudi kwa vitabu so we can buy time and then people cannot understand what we are preaching here.
I think
Because we have a lot of things to teach people.
Thank you.
Yeah.
But you're really thriving well in humiliating me. I think which is not a very good thing.
In which way? I'm not humiliating you.
Because one, you're not, thank you.
I'm a humble person.
You're not giving me time to speak. Naanza kusema kitu, you intercept.
Nimekupatia 5 minutes.
Thank you. The very last question that I would want to ask. You as a Muslim, or you guys as Muslims, what assurance do you have of salvation? We know that all of us, okay, kama mwisho wa dunia hautafika haraka, sisi sote tuliokuwa hapa tutakufa siku moja, si ndio?
Yeah.
How sure are you that after you die, you will go to heaven? Utaenda paradiso na ukuwe na nani?
40 40 Qur'ani.
Unauliza polisi makuu.
Sasa ukiingia maswali kama hayo tutaelewana vizuri.
Haya.
Alafu na wewe utanipatia insurance ambayo uko nayo, surety ambayo uko nayo.
40.
As a Christian you will enter paradise.
Paradise.
Sikiza 40 40 Qur'ani.
Paradise. 40 40 Qur'ani nasema, na afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Chacha baba dakika 2. Na afanyaye ubaya. Aha. Eh. Eh. Aha. Eh. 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 So Muislamu yeyote akifa akiwa Muislamu na anafanya vitendo vizuri, amepatiwa assurance kwamba ataingia paradise, aruzukiwe humo bila hesabu. Qur'ani 43:68. Sasa habari wewe.
Granted, granted. 43 68 Qur'an.
68 Qur'ani. Chacha baba.
Alafu ni kama ni manyunyi imeanza.
Hamna.
68.
Labda uko na mambo zingine. 43:68.
68. Kama kuna mambo mengine iko hapa.
Chacha wewe. Ehe.
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Eh. Ehe. Asante. Ehe.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni, ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Eh. Ehe. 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 Eh. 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 Asante. So Waislamu wanaambiwa ingieni, enter paradise. Bas Waislamu wanaingia paradise. Tuko na assurance kwamba tukiabudu Mwenyezi Mungu tukafanya vitendo vizuri tunaingia paradise. Patie microphone. Atupe a single verse inasema Christianity will enter paradise. Tunafunga hii mkutano na tutahubiri tena. Just a single verse ambayo inasema a Christianity will enter paradise.
Tunafunga hii mkutano.
For the last time, I didn't speak of Christianity. Okay? I did not speak Christianity.
You speak about who?
I'm speaking about Christians and faith in Christ.
Verse, just give us one verse that's saying Christian will enter paradise, and then we will close this meeting.
Kabla nikupe hiyo verse, ziko mingi.
Nataka tu moja, sitaki mingi.
Kabla nikupee, nakupea kwa heshima. Umesema ya kwamba kama mtu anatenda mema anaingia, si ndio?
Yeah, lakini lazima awe ni Muislamu.
Au awe ni Muislamu.
Yeah.
Na asipotenda mema,
Asipotenda mema 40 40 Quran. Si imesema rudia?
imesomwa hata ingia, si ndio?
Ah, basi ndio hiyo.
Sasa wewe utendi dhambi?
Nani?
Wewe.
Mimi nafanya dhambi, nikifanya dhambi nimepatiwa mlango ya kutubu kwa Mungu, kwa sababu sisi ni binadamu tunateleza. Ukiteleza unarudi kwa Mungu, unatubu, Mungu anakusamehea.
Jibu mzuri. Tuseme sasa umetenda dhambi, kabla utubu siku ya kiyama ifike, utafanya namna gani?
Kuna hesabu. Mungu hawezi dhulumu nafsi. Kuna hesabu, unaangaliwa yale uliyotenda mema na yale uliyotenda maovu. Tena sisi tunaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Lakini sharti lazima uwe Muislamu. Ukiwa wewe sio Muislamu, hata ukitenda mema, ulipie Wakenya wote chakula, ufanye mema, Mungu atakulipa hapa hapa duniani. Kule paradise hakuna malipo.
Umesema vizuri.
So assurance ya kuingia peponi, kwanza uwe Muislamu, alafu utende mema. Basi.
Sasa kama umetenda mema, tuseme Yesu arudi. Sorry for that. Siku ya kiyama ifike,
Yesu ni Muislamu, atarudi, tunakubali kabisa.
okay, atarudi.
Naam.
Okay. Siku ya kiyama ifike, si ndio?
Naam.
Na ipate kama hauku umetubu. Umesema mema na mabaya yatawekwa katika ratili, si ndio?
Yeah. Yeah.
How sure are you now, and what are the parameters? I don't know if we would understand each other, but what are the parameters that would be used to know that this amount of sin will weigh this much and this amount of good would weigh this much, so that I will go to paradise?
Kwanza shahada peke yake inashinda hiyo yote. Shahada, just only shahada, kwa sababu unaambiwa uzito wa shahada ni kuliko mbingu saba na ardhi saba. So ile kutamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, hiyo peke yake inakuingiza paradise, kwa sababu uzito wake ni kuliko mbingu saba na ardhi saba. So just to become a Muslim, hiyo kuwa Muislamu inakuingiza paradise. Yeah. Wewe ukiwa ni Muislamu na umetamka kilila, wewe unakuwa unaingia peponi, kwa sababu unaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa kubali na umekubali Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu, na ukakubali mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hujamuona huyo Mungu, hujaona Muhammad, na umekubali na umefuata, hiyo ni assurance ya kwanza, unaingia peponi. So shahada ina uzito, huwezi linganisha na chochote, kwa sababu shirki ndio kitu inapeleka watu motoni. Kumshirikisha Mungu, kusema Mungu ni wawili au watatu, hiyo inaenda motoni direct, kulingana na sisi Waislamu.
Tujasema hivyo.
Shirki inakupeleka motoni direct kwa sababu umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tupatie just one verse ambayo inasema Christian will enter paradise. Just one verse. Alafu ndio tuende tukaswali magharibi, tusije tukachelewa sana.
I already gave one.
Which one?
Mark 16:15.
It doesn't mention any Christian there.
Whoever believes, whether somebody, okay, whoever believes in Jesus Christ is a Christian.
So you want to tell us that the Bible forgot about Christians and then is speaking of whoever believes.
Okay?
But Christians are not mentioned in that category.
Whoever believes is a Christian.
Any verse, whoever believes is a Christian, any proof?
What?
Any proof, whoever believes is a Christian? Any proof?
The Bible says that believers were first called Christians in Antioch. If you read the book of Acts, okay? So believers, those who believed in Christ, were first called Christians when they were in Antioch.
By who? Who called them Christian? Is God or who? Who called them that name, Christians?
Are we really debating to get to a solution?
Yeah, because of this 11 11:25 hapo Matendo ya Mitume. Nipigie hiyo haraka haraka tuende tukasali. Alafu tuone nani aliwaita Wakristo. Because you cannot be called Christian by someone who does not have faith, and then you believe yourself you are entering in heaven.
Because they believed in Christ.
No, no, no. 11:25 haraka haraka tuende Kuna mambo ameruka na amenidanganya. Amesema atatoa andiko Wakristo wataingia peponi. Hajatoa mpaka saa hii. Nimemwambia akitoa hatuhubiri hapa tena. Because mimi mwenyewe nilikuwa huko nikaitafuta nikakosa. 11:25 chap chap baba we. Alafu kuna jamaa yetu alikuwa ameniambia anataka mambo ya nguruwe tufunze.
Inasema 11:25 mambo ni ya matendo.
Nipige fanusi yake. Chap chap.
Ufafanuzi moja kwa moja. Wakristo maana yake wafasi wa Kristo.
Wakristo maana yake, sikiza vizuri brother, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Malizia hilo jina Wakristo.
Hilo ni jina la kupanga
Sikiza, hilo ni jina la kupanga. It's just watu wamekaa chini wakapanga. Malizia
walilolitumia wapagani wa Antiokia.
Sikiza, hii jina wamepatiwa na paganism. Hauwezi patiwa jina na paganism alafu useme hii jina utaenda nayo paradise. No, my friend. Hii ni jina iliyopatiana na wapagani, sio jina. Sisi kuitwa Waislamu hatujaitwa na wapagani, sisi tumeitwa Waislamu na Mungu. Sasa hii
Katika kuwaita wafasi wa Yesu,
angalia, wapagani ndio walikuwa wanaita watu wa Kristo, kumbe jina wa Kristo limetokana na wapagani. The paganism of Antiochia ndio wamebuni hilo jina, sio Mungu amebuni hilo jina. So paganism hawawezi kukupatia dini na ukajifunia kwa hiyo dini. No, lazima uangalie nani anakupa hiyo dini. Lakini kwa ajili ya muda tusije tukachelewesha kwenda kusali magharibi. Naona magharibi imeingia, basi muje kesho mapema. Sijui kama kesho mtaweza kuja mapema. Alafu dada yetu, na mimi nakuhusia kitu kimoja, wewe dada mdogo sana. Ako kakitu achana nako kabisa. Alafu usilimu, uwe Muislamu, uwe unaenda msikitini. Sawa dadangu? Manake wewe dada mzuri. Hiyo ni commentary ya wasomi ambao sio watu kama wewe, au ni wasomi ambao wameweka vizuri vila kila kitu.
alafu
So hauwezi patiwa dini na paganism alafu unakuja unabosti katika hiyo mambo ya paganism. So tupatane kesho inshallah, Mungu akitujalia. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakimbia kwenda kusali.